Haleluya.
Amen.
Jamani, mnipe amen bien.
Give me a good amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata amenipa amen bien.
You haven't given me a good amen.
Kama unajua uko hapa kwa ajili ya Yesu, sema amen.
If you are not here for Jesus, say amen.
Pigia Yesu mikono, pigia Yesu mikono.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ninapenda kuimba sana.
I love to sing so much.
Yaani kuimba ilikuwa Mungu aliweka ndani yangu, afu akaniima sauti.
God has put inside of me and then did not give me a voice.
Amen.
Amen.
Napenda kuimba.
I love to sing.
Ninaandika nyimbo.
I can write songs.
Kisha Mungu akaniima sauti.
And then God did not give me a voice.
Simama kama nanionee.
You see, that's something.
Eh? Afu kuko wenye Mungu alipatia sauti ya mzuri.
And God gave me a good voice.
Mwambie aimbe sasa.
Tell them to sing.
Wapi?
Nothing.
Kosa na Mama Gabriela lakini niimbie hapa.
And then if I say my Gabriel to come sing here, she can't do it.
Wapi? Amen.
Amen.
Mama Gabriela uko na sauti ya mzuri, kio imbe hapa.
You have a good voice, come sing.
Ndio nasemaka Mungu haupatie mtu yote.
So I said, God, you don't give someone everything.
Amen.
Amen.
Ndio maana wanadamu wanakuambia eti tunategemeana.
Let us say we have to believe each other.
Ambia ndugu yako tunategemeana.
Tell your neighbor we believe in each other.
Hey. Wewe unaweza kuwa unajua hiki na mie huku sijui hiki.
You can know this, and I don't know nothing.
So juu tujenge kitu inabidi nikutafute ukuje ndio tutengeneze ile kitu.
So for us to build something, I have to search for you, for you to come, so we can build something.
Amen.
Amen.
Ningekuwa na hiyo aimba, ningekuwa na sauti
If I knew how to sing, if I had a voice,
kama huko hakuna mwanakusanyiko.
I don't think here no one could have touched the microphone.
Amen.
Amen.
Kama sifa na mabudu inakuwa ni yangu kila dimashi.
It would have been like praise and worship would have been me leading every single Sunday.
Juu mimi najua nikiimba mnabarikiwa na najua niko na sauti.
Because I will know that when I sing, you'll be blessed because I have a good voice.
Amen.
Amen.
Napendaka nikokote sauti lakini vinakataa.
I love to smooth my voice, but it's not possible.
Kuna saa ndaimba najisikia viko mzuri.
Sometimes I will sing, I think everything's good.
Baadaye nikisikia sasa niliimba,
When I come to hear my recordings,
nasikia sauti nasema hata ningali chini sana.
and the voice will say, no, I'm still very low.
Amen.
Amen.
Lakini kitu kizuri napana ujumbe.
But one thing for sure, I'm just giving the gospel.
Kizuri ujumbe usikike.
It's good that the gospel is heard.
Amen.
Amen.
Desembre kuko albumu iko nakuja.
In December, there's an album coming.
Mnipigie mikono basi.
Clap your hands.
Amen, amen.
Amen.
Kwa albumu usipate usikilize sauti yangu. Usikilize sauti yangu utakuwa unacheka tu.
That album, do not just hear my voice, you'll be laughing.
Lakini usikie message yenye itakuya mwiyo albumu na utapokea kitu fulani.
But you just have to hear the message and you receive something.
Haleluya.
Amen.
Hivi niko nakusanya kusanya wale wanajua imba.
Now I'm gathering people who know to sing.
Ukiona na kuita upokee simu.
If you know I call you, you have to pick up the phone.
Amen.
Amen.
Mama pastor, nikikuita mama pokea simu.
Mama Pastor. If I call you, just pick up the phone.
Amen.
Amen.
Dasha nise nikikuita pokea simu.
If I call you, pick up the phone.
Juu tuko tunategemea na wategemea.
Because we are believing in each other.
Amen. Na wategemea tufanye hiyo kitu.
I believe in you to do something.
Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Mnapendeza sana.
You are all looking so nice.
Amen. Leo tutaenda kuchangia neno kidogo
Today we are going to share a word
ambayo Bwana alitaka tuichangie siku ya leo.
that God wanted us to share today.
Unajua sometimes tuko katika hii dunia.
You know, sometimes we are within this world
Hii dunia iko na vitu vingi.
and there are many things happening in here.
Mambo yanatendeka ya ajabu ajabu tu.
There are many things happening, many things.
Kwa vingine havieleweki.
And some other things we cannot understand.
Ukisema uvifuatilia hutaelewa ta.
For you to go deeper within them, you cannot understand.
Ndio wanakuambia shika yaliyo yako.
And sometimes people tell you, just hold on to what you have.
Kama ni ya mwingine yaache.
If it's for other people, you have to leave them.
Unakokota tu yenye inakuhusu, yenye inakufaa ndio unatumikisha.
You just to take what is about you. That's benefit to you. That's the things you're going to use.
Usifate hii neno ni ya mtu fulani, ukifuatana na hivyo utahangaika bure.
Don't say this word for someone else, because if you do that, you'll be in trouble.
Haleluya.
Amen.
Leo tutaenda angalia somo letu kuhusu majaribu.
Today we are going to talk about trials.
Tukisema majaribu
If we talk about trials,
kwako unaielewa aje?
how do you understand it?
Au kwako neno jaribu inakuwaga inakuya mterms gani?
How trials come to your life, in what terms?
Inakuyaka munjia gani?
In what way does it come from?
Wakati gani? Au ni jaribu ya modele gani?
Or what kind of term or model of the strategy that you have?
Haleluya.
Amen.
Nikasoma Biblia ikaniambia kuna aina tatu ya majaribu.
And I read the Bible and said there are three types of trials.
Kuna aina tatu ya majaribu.
There are three types of trials.
Dada, sijui kama uliandika ile mawezi nilikusukumia. Majaribu zile za kwanza za juu, au kama kuziweka haina shida.
There's no problem.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Majaribu ni mambo yanayompata mtu
Trials is something that comes to human
ambayo hakuyataka yeye.
that he didn't want himself.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we are together.
Majaribu ni mambo yanayompata mtu
Trials is something that comes to human,
na huyo mtu hakuyataka yakuwe,
and that person, they didn't want it to happen to them.
ndio unaitaka jaribu.
That's how you call it trial.
Ndio maana unaona huko Mkristo tu yuko kidogo na kiasi analalamika kwa jina la Yesu.
That's why you see someone go, it is like speaking in the name of Jesus.
Yaani ina maana kuna kitu kenye hakuwa anategemea kimefanyika au kitaka kufanyika.
That means he had something that he wanted not to happen.
Na hii kitu inakuja kwa kila mtu.
And this thing happened to each one of us.
Uwe mwenye dhambi, usiwe mwenye dhambi, ukuwe Mkristo, kila mtu yeyote inamfuata.
If you're a sinner, if you're not a sinner, if you're a Christian, everyone, you can follow them.
Na ndio maana waliweka mkategori tatu.
And that's what they put in three categories.
Haleluya.
Amen.
Majaribu ni kitu ambayo inatokea bila wewe kutarajia, bila wewe kutegemea, bila wewe kuplan.
Trials. It's something that happened to you without planning, without hoping for, without wanting it.
Amen, amen.
Amen.
Kisha tutaangalia sasa hii aina ya majaribu.
And then we go to look into the types of trials.
Majaribu tutaangalia aina ya kwanza.
We're going to look onto the first trial.
Aina ya kwanza ya jaribu.
The first trial of the temptation.
Aina ya kwanza ya majaribu ni ile jaribu ya kujisababishia mwenyewe.
The first trial is caused by self, by yourself.
Haleluya.
Amen.
Mbona mnipi amen? Amen, amen.
Why you don't give me a good amen?
Usilale, usilale, hapana. Hii ni maneno ya kukusaidia.
Do not sleep. This is what's going to help you.
Majaribu ya kwanza ni ile ya kujisababishia.
The first trial, the one that you do it by yourself.
Sijui kama ushawahi kuona kuko jaribu unajisababishia wewe peke.
I don't know if there's some truth that you know that you are causing by yourself, causing them by yourself.
Amen, amen.
Amen.
Tutasoma kitabu.
We're going to read.
Tutaenda kufungua katika kitabu cha Timotheo wa kwanza.
We are going to read the First Timothy.
Tutasoma Timotheo wa kwanza sura 6,
We are going to read chapter 6,
tunaanzia 9 mpaka 10.
verse 9 to 10.
Inasema hivi: lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
It says this.
Maana shina moja ya mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma tena katika kitabu cha Yakobo,
If you read the book of James,
Yakobo sura 1 unaanzia 14 hadi 16.
James chapter 1, verse 14 to 16, it says this.
Inasema hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. 15. Halafu ile Usidanganyike. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majaribu ya kwanza tulisema ni ile mtu anajitafutia.
The first type of trial is the trial that someone is causing themselves.
Majaribu ya kujitafutia
The one you are looking for
ni majaribu ambayo
is a type of trial
wewe kama Mkristo
you as a Christian,
unaenda kuyatafuta.
you are going to look for them.
Haukubali vyenye Mungu amekupea.
You don't want the things that God has given you.
Unainua tamaa ya kutamani kitu kingine.
And you take desire to desire onto other things.
Ukiangalia Mungu amekupea hiki,
If you see God has given you this,
lakini unasema hapana, hii sio enough.
and you say, this is not enough for me.
Then unaamua sasa uanza kutafuta njia zako mwenyewe.
And then you decided to take your own path.
Ndio unajikuta unaanza uliza uliza,
And that's when you start asking others,
mtu anaweza fanya haya apate pesa,
what can a person do to receive more money?
mimi niko na hii pesa naweza fanya haya ziongezeke.
I have this kind of amount. What can I do for it to increase?
Unaanza tafutisha njia.
You start looking other ways.
Ile ni tamaa sasa tayari ishaingia.
That's a desire already coming into you.
Sasa ile tamaa unaruhusu sasa inaanza kukujaribu, inaanza kukuonyesha vitu vingine sasa.
And that desire starts tempting you to try other things.
Inaanza kukuonyesha easy way, shortcut.
Is that showing you easy way for shortcut for your life?
Inaanza kuambia ukifanya hivi unawina milioni 1 mdakika.
It starts telling you if you do this, you're going to win 1 million in a minute.
Sijui mshaona baskama eh?
I don't know if you have seen the scammers. Yes.
Uko na tu from nowhere mtu anakuita kwamba ni unaona, angalia simu yako, unaona nimeweka pale, andika ile numero.
You receive a call, you see a number there.
Na wewe pale kama uelewi ukiandika andika unakuta wanakula pesa.
And if you don't know, you're going to write things and they're going to take all your money.
Tamaa ile inakupeleka ujaribiwe.
Desires. That will take you for you to be tempted.
Ile inakufanya ukuwe mwenye kukosa amani.
That will make you to be a not a peaceful person.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Majaribu ya kujitafutia.
Temptation that you look by yourself.
Unakuta mtu eko mahali hataki kutulia, hataki kurizika.
And you find someone there in a place, but they don't want to stay there, they don't want to settle down.
Rizika na kenye uko nacho.
Just be happy with what you have.
Linda ulicho nacho.
You have to hold on to what you have.
Ukizidisha kutafuta mengi,
If you want to look into more,
utakia jikuta na vile unatafuta unavipoteza.
you find yourself the things you are looking for, even what you have, you're going to lose them.
Banani wanafanyaka investment?
Who do investment?
Banani wanawekezaga?
Who do invest their money?
Banakwambia eti ukiwekeza hapa 5,000 utapata 15,000.
If they say if you put $5,000, you're going to receive $15,000.
Kisha wanakia kwambia lakini hapa kosa haiwezi enda mzuri,
And they'll tell you this is not good, you're going to lose all your money.
unapoteza pesa. So ni wewe uchague.
So it's for you to choose.
Banakwambia hii business ni 50-50.
So this business is 50-50.
Kuna kupata na kukosa.
There is winning and losing.
Bahati yako ukipata unawina.
And if it's your benefit, you win, you're going to have it.
Sasa ile tamaa yako juu unataka vingi itakusukuma sasa.
So that desire, because you want many things, many more, it will push you.
Amen, amen.
Amen.
Ile maamuzi ile unachukua ndio jaribu yako.
That decision you take, that's your decision, your temptation.
Itakupushi sasa, sema fanya tu hivi, hata kupoteza haina shida.
It will push you to do to say you are not going to lose.
Wakati ukiingia tu
And then when you enter, you find yourself you are losing.
unakia jikuta unapoteza. Maybe utakuta haujui hizi process zinaenda,
Maybe you don't understand the process of things, and they will take all your money.
wanakukula mali yako bure. Amen, amen.
Amen.
Pale vile hautasema Mungu ndo alikujaribu,
So for that, you don't say God has tempted.
hautasema ni majaribu ya aina gani.
You're going to say, this is what kind of temptation is this?
Hapana,
No.
hiyo ni jaribu yako
That's your own temptation by yourself.
wewe peke, ulitafuta wewe peke.
That you did it by yourself.
Mzazi anakushauri we, anaimba anachoka, anaongea Mruga, mara anaongea Kirundi, anaongea Kinyamulenge, anaongea Kilingala
A parent sings, say, repeats. They say all kind of languages.
na Kifransa, yote anaongea.
Even French, they talk to you.
Wewe kwambia mtoto wangu acha hivi,
And they tell you, my child, leave this thing.
lakini wewe unaweza mzazi anakuchukia, Usiseme Mungu, kwa nini uliniacha?
Do not say that why God you have left me.
Pale Mungu hakwaki na wewe.
That place God is not with you.
Juu ya nini? Ujumbe ulisikia, ulishauriwa ukasikia, ukusikia.
Because you have received adverse message.
Sasa vile usikii, ni mzazi ni Mungu anakuachilie.
So because you don't understand, even your parents, even God, they will just leave you there.
Sasa kitatokea kule,
So the thing that will happen there, ni vyako wewe peke.
it's on you. Haleluya.
Amen.
Ndio nakuta hiyo jaribu, wengi wakianguka ndani
That is why many people, when they fall into that kind of temptation, they will not come out.
huwa hawatoki, hawarudiagi.
They will not go back.
Kama alikuwa ni Mkristo, life yake haikuwa tena the same.
If they were Christian, their life will not be the same.
Amen, amen.
Amen.
Anafika anaanguka lote, na unaona kila kitu ile jaribu linampeleka kabisa.
And they will go just falling down into deeper. And that temptation will really overcome them and took them.
Kama itaenda mtupa fasi, anakuwa addicted na anabakia kule kule.
And if we take them to a place to be addicted, they will just stay there.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndio jaribu ya kujitafutia.
That is the temptation that you looking by yourself. You look by yourself.
Wadada wengi, wakaka wengi, watoto wengi tunaingia mwizo jaribu sana za kujitafutia.
Many youth, children, we go into the temptation that we are looking by ourselves.
Tunaamua kuchagua ku have fun, kujifurahisha,
We want to have fun, to go enjoy.
lakini tunashindwa kwenda na akili.
But we don't want to go with our own mindset.
Unajua jana Biblia isemaka roho na akili vimtumikie Mungu.
Because the Bible says the heart and the mind, they have to serve God.
Juu kuna akili zingine unazihitaji juu ushinde jaribu.
Because there's some wisdom that you need for you to overcome temptation.
Amen, amen.
Amen.
Kuna akili zingine unazihitaji.
There's some wisdom that you need.
Ukiona wewe kila siku unafanyaka maanani ma mistake kila wakati,
And if you see you are the one who do mistakes every single day,
na hizo mistake uwaki unajicorrect hata,
and then you don't even correct yourself, that's your own temptation.
hiyo ni jaribu yako. You need to work on it.
Unapaswa kutumika juu ya hiyo.
Amen.
Amen.
If you need deliverance, you need to seek deliverance immediately.
Kama unahitaji deliverance, unapaswa kuitafuta deliverance mapema sana.
Amen.
Amen.
Inabidi ujitafute.
You have to look for it.
Hiyo ndio jaribu ya kwanza.
That's the first trial.
Tunaangalia aina ya pili ya jaribu.
And now we look into the second type of the trial.
Hii aina ya pili ya jaribu
This is the second type.
ndio jaribu sasa ya shetani.
That's a trial coming from Satan.
Unifate vizuri.
Follow me well.
Hii ndio jaribu sasa ya shetani.
And this is the trial from Satan.
Na jaribu ya shetani inakuwagaje?
And how the trial of Satan works.
Jaribu ya shetani
The trial from Satan,
haikujii mtu mwenye dhambi.
it doesn't come for one who sins.
Unisikilize.
Follow me.
Jaribu ya shetani haifataki mwenye dhambi.
Trial from Satan, it doesn't follow the one who sins.
Mara nyingi inafuata Wakristo.
Many, many times it looks for the Christian.
Haleluya.
Amen.
Shetani analeta naye jaribu.
Satan, he will bring his trial.
Yeye sasa yeye ndio master wa jaribu juu ya Wakristo.
And it's the master of trials for the Christians.
So shetani yeye jaribu zake anazileta ili akuangushe, akutoe imani ya Yesu,
So Satan brings those temptations to you for you to go out from your faith,
akutoe katika njia ya kutafuta uzima wa milele.
to take you away from the path of looking the eternal life.
Ndio plani yake.
That's his plan.
Tukisoma katika kitabu cha ni Luka ya Luka sura 4 mstari wa kwanza,
If you read the book of Luke, chapter 4,
shetani ilibidi aende mjaribu pia Yesu.
Satan is jealous.
Tukisoma hapo nasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
If you read here,
Yesu akamjibu imeandikwa ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu. Amen, amen. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi Yesu akamjibu, basi wewe, Shetani akamwambia, basi wewe Yote yanakuwa yako. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, ataagiza malaika zake wakulinde. Tena kwa maana imeagiza malaika zake wakulinde. Twende 11 sasa. Na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Amena.
Amen.
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake. Amena.
Amen.
Hii tunaongelea sasa ni jaribu ya shetani. Sasa shetani yeye habebi jaribu kwa wenzake wenye anazoea au kwa wenye bashanguka, hapana.
Now we are talking temptation from Satan. Satan doesn't bring temptation to the sinners, no.
Juu akipeleka pale vya atasema watamfuata.
Because if you bring that temptation to them, they will accept everything that is said.
Akipeleka kule tuseme amwambie eti wewe ni ukiniabudu tu, hii dunia yote inakuwa yako.
If he told these people, just worship me, this world will be yours.
Mtu wake tayari yeye anapiga magoti na anamwabudu.
And his person will be ready just to bow down and worship him.
So pale ule pale hakuna jaribu.
And that there, there's no temptation.
Juu ni kitu kenye kiko tayari automatic.
Because that's already automatic up there.
Sasa ananyangula ile jaribu anaileta kwa mpinzani
So he took temptation to the one who was opposite to him,
ambaye atampinga kidogo,
who will be there to press into them.
na ambaye ni wewe sasa hapa Mkristo.
And that's you who are here.
Amen.
Amen.
Ndio zile jaribu sasa shetani analetaka.
That's the kind of temptation that Satan brings.
Anaweza kukuambia vitu.
He can tell you things.
Anakuambia usemani.
He can tell you things.
Anakuambia uanze fanya hivi.
He tell you to do this and that.
Lengo lake anajua wewe unajiita mwana wa Mungu.
His objective, you are calling yourself a son of God, a child of God.
Haya, tufanye hivi tuone.
Do this to see.
Shetani naye anatumia neno la Mungu kukujaribu.
Satan also uses the word of God to tempt you.
Amen.
Amen.
Anatumia neno kuya kukujaribu.
He also uses the word of God to come tempting you.
Yeye lengo lake utoke umfuate.
His target is for you to follow him.
Amen.
Amen.
Na wakati anapokuja hakujangi na sambusa kama atakupata.
And when it comes, it doesn't come 100% sure to come tempt you.
Ndio maana anaitwa anakuja kujaribu.
That's why it comes to tempt you.
Anakuja apime.
It comes to test.
Ukipatikana bahati mbaya yako.
And if you are there, that's your problem.
Amen.
Amen.
Sio wakati alijua mtu ashakuwa njaa, Yesu ashakuwa na njaa.
And if he knew that Jesus was already angry,
Akajua hapa kenye Yesu anataka ni chakula.
and he knew that what Jesus needed was food, let me go try him with the food.
Wacha nende nimpime na chakula. Amen, amen.
Amen.
Ile kumwambia bwana, najua ushakuwa na njala.
And then he said, I'll take you away from hunger.
Sio na uwezo wa kugeuza hii jiwe na kwa mkate, uko najua juu ya nini?
You have the power to change this stone to be a bread. Why you kill yourself?
Songe tu papa hapa mara moja na mikate na hapa na unakula.
Just say something and this thing will change for you to receive food to eat.
Alijua Yesu yuko na njaa.
He knew that Jesus was hungry.
Na shetani analeta jaribu wakati anajua uko wakati ya mahitaji kitu fulani.
And Satan brings temptation when you are in need of something.
Akijua huyu mtu anahitaji mtoto.
If he knew, he see that this person needs a child.
Na kila siku anashinda maombi kwa naomba anahitaji mtoto.
And every single time they are praying, they need a child.
Shetani anajua.
Satan will know.
So yeye atakuja pale.
And that's when he will come.
Na kwambia bwana ushapima hii njia haiwezekani. Usipime hii nyingine njia.
He said, you have tried this way, you have to try this other way.
Mtu fulani alipimaga hivi akafanikiwa, na wewe pima.
Someone has tried this way, you have to try as well.
So anakukompea wewe na ule mtu wake wa giza tayari.
It's comparing yourself to the person of darkness.
Ule mtu wa giza yeye alipimaka vyake vikakuwa kawaida.
Because that person of darkness has tried it and that went well.
Sasa anakukompea wewe na yeye, anakuambia ule mtu alipimaka kakamata.
So he brought those things to you and said to you also to try.
Sasa wewe na wewe ile tamaa yako sasa ikikuamua ukaamua vibaya.
So for you also with that desire, if you decided bad, you be going in a bad situation.
Ndio nakuta shetani anafanya nini?
And you find Satan, it will take hold on to you.
Anakukokota. Alimjaribu Yesu kwa kila njia.
He tempted Jesus in every single way.
Lakini Yesu Alimshinda.
But Jesus overcome him.
Amen.
Amen. He has overcome him.
Alimshinda. Na vile vile na wewe unaweza kumshinda shetani.
And that's the same thing you as well also you can overcome Satan.
Ukijua tu hii ni jaribu ya shetani, unaweza kumshinda.
You know these temptations from Satan, you can also overcome it.
Sema amena.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Unaweza kumshinda.
You can overcome him.
Sijui kama wewe na wewe binafikia mimi kuna muda ikifikia muda ya kufanya maamuzi.
Me, when it's time to do it, to take a decision.
Ikifika muda wa kufanya decision,
When it's time to take a decision, there will be two hearts.
roho mbili zinapigana. Amen.
Amen.
Sijui kama wewe na wewe inarukia, lakini kuna kwaka option mbili kila wakati.
I don't know if it has happened to you, but for me, there's always two options.
Kuko option ya mubaya na kuna pia option ya mzuri.
There is bad option and there's a good option.
Na vile vyote itakuonesha kabisa, utakiona kabisa ukifanya option ya mbaya uko na sample zako vipate.
And if you do a bad option, you are 100% sure that you receive.
Ingine option naye ukifanya option uchague mzuri itachukua muda juu ipatikane.
And if you want to take a good option, that will take longer for you to receive what you need.
Nasikia saa roho mbili mle zinaanza kugonga, mwende na hii papa.
And then you start hearing two voices telling you.
Mwingine anakuambia mwende na hii papa, unahangaika ai.
And the other voice will tell you, just take this way.
Ndio nakuta mtu yuko anatembea yuko anajiongelesha yeye peke.
And you find someone walking and they're talking to themselves.
Mtu yuko anaongea.
And they're talking.
Lakini niko hivi, siwezi fanya hivi.
I cannot do this.
Mimi ni Mkristo, hii haiwezekana.
I am a Christian, I cannot do this.
Lakini mtu anasema nikifanya hivi nitakawia. Mungu, jua nini nakawia?
But first I took this way way longer.
Roho mbili ziko zinapigana.
Too hard, they are fighting each other.
Amen. So hapo shetani anakuwa yuko na jaribu.
Amen. So that's where Satan is tempting you.
Na Mungu pale tuko Mkristo, Mungu anakupa option yake.
And God, because you're a Christian, is giving you his option.
Shetani anasema hapana, acha nijaribu hapa.
And is telling you, just try this.
Shetani anakuletea ka option kake.
And Satan also brings his own temptation.
Unabakia katikati sasa uchague.
And you stay in the middle for you to choose.
Amen.
Amen.
Tunakia kuta Mkristo mara nyingi anawini, ajua nini ni Mkristo anamjua Yesu.
And if you find a Christian, the option lasts longer because they have chosen Jesus, they knew Jesus.
So wewe ukiona mara nyingi unachagua option za mbaya,
If you know that you are always choosing the bad options,
then hauna Mungu ndani yako.
you don't have God inside of you.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukiona kabisa hizo option mbili zinakukuya, lakini una kila siku unaangukia kwa option ya mbaya kila wakati,
If you are a person who receives two options, but you always choose the bad option, you have to know you don't have Jesus.
ujue ungali unahitaji maombi, ungali unamhitaji Mungu akusaidie.
You have to know that you need prayer. You need God to help you.
Si ndio hivyo jamani?
Isn't it, my dears?
Nani hajaribiwa?
Who hasn't been tempted?
Kama hujawahi jaribiwa na shetani, hauko Mkristo.
If you haven't been tempted and by Satan, you are not a Christian.
Juu shetani hawezi jaribia mtu mwenye asha kwa wake.
Because Satan cannot tempt someone who is his own.
Kama Mungu na shetani hawayawahi kukuweka fasi ya kufanya wewe uchague,
If God and Satan has not put you in a place for you to take a decision,
it's either uko kwa Mungu au uko kwa shetani.
it means you are either to a God person or Satan person.
Sasa hiyo sasa tunaangalia matendo yako. Kama unafanya ya mubaya, tayari uko kwa shetani.
Satan will look into your actions. If you do bad things, that means you are his own person.
Na ukikuwa kwa shetani hautawahi jaribiwa.
And if you are a devil, devil person, you cannot be tempted.
Hautawahi jaribiwa.
You cannot be tempted.
Juu kila kitu utakuwa unafanya kio kinaenda tu.
Because everything you'll be doing, you'll be going well.
Wakikwambia hii biashara inahitaji dawa, unaenda unagusa dawa, biashara yako inaenda.
They will say, this business needs something, and you will do it.
Wakikwambia fanya hivi na hivi, inabidi wewe utoe mamako.
They will say, this you have to sacrifice your own mother.
Unaenda na vitu vinaenda.
And you see your things flourish.
Hiyo sio jaribu.
That's not temptation.
Ni wewe ule tayari uko na kamili.
Step forward.
Amen, amen.
Amen.
Lakini kama ungali na sita,
But if you have that holding back,
ungali nasema sitaki nifanye decision ya mbaya.
and you love to say that I don't want to take a bad decision, that means you still have
Yaani ungali na Mungu. Amen. Uko na Mungu karibu yako, anakuambia mtoto wangu chagua mzuri.
You will still have God that will tell you to do good things.
Angalia ukifanya hivi vya mzuri vitakuja, usisikize ile sauti.
If you see this thing, just follow the voice of God.
Ungali na Mungu.
You still have God.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio jaribu ya shetani.
That's a temptation coming from Satan.
Na hiyo inabidi mkuwe mnaiona, mkuwe mnakuwa ekenge.
And that means you have to be careful.
Mkuwe nakuwa ekenge.
You have to be very careful.
Amen.
Amen.
Hiyo ni Kibembe ekenge.
And that's from Kibembe.
Ni Kibembe, ni flavor. Mama, ni Lingala hiyo. Kumbe unaona inatafuta fanana kiflavor.
See, it kind of look like Kiflero.
Amen, amen.
Amen.
Inabidi unakuwa ekenge.
You have to be very careful.
Tika makambo hayo.
You have to leave those things.
Amen, amen.
Amen.
Tunaangalia jaribu ya tatu sasa.
We look into the third kind of temptation.
Hii jaribu iko special.
This trial is very special.
Amen, amen.
Amen.
Hii jaribu
This trial,
inakuja, Mungu anairuhusu.
it comes that God has made it happen.
Amen, amen.
Amen.
Kuko jaribu zingine sasa Mungu yeye mwenyewe sasa naye anaruhusu.
There's some kind of trial that's happened because God has let them happen to you.
Yeye mwenyewe sasa anasema hapana, acha sasa mtoto wangu mimi nimpime na yeye.
And he said, let me just test my child.
Haleluya.
Amen.
Nani shajaribiwa na Mungu?
Who has been tempted by God?
Mimi nishawahi.
I have been through that.
Nani shajaribiwa na Mungu?
Amen.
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 Kuna jaribu Mungu anatia sasa pale
There's some trials, tests that God puts in front of you to see you.
akuone. Si unamwabudu miaka yote.
You're worshiping Him every single year.
Anasema ninajivunia mtumishi wangu pale.
And He said, I'm really proud of my servant.
Ninajivunia mtumishi wangu Papa Romeo pale.
I am very proud of my servant, Papa Robert.
Anahubiri injili vizuri.
He's preaching the gospel well.
Unaona kia anakuletea jaribu.
And he will bring a trial.
Amen.
Amen.
Mungu anatia jaribu pale.
And God put that trial there.
Anasema acha sasa nione mtumishi wangu anakuwa ananishikaje.
He said, let me just see what my servant, who is my servant, how he can take or can refuse me.
Ananikamataka aje. Anakujaribia pale.
And he's testing you.
Ndio nakia unaposema Mungu, najua huyu wewe.
And you say, God, I see this.
Amen, amen. Kuna wakati Mungu alinijaribia nikasema Mungu unajua ni wewe.
Amen. And sometimes God has tested me.
Uko unanipima uone ni jinsi gani ninakupenda.
I said, this is you. You are testing me to see how I love you.
Kama shift za Sunday.
Like Sunday shifts.
Hizo shift za Sunday inakuwa ni kipimo ya Mungu.
Those Sunday shifts is like God test.
Nisiwapoteze, acha ni explain majaribu ya Mungu inakuwaje.
Let me explain to you what's God test.
Jaribu ya Mungu
Trials from God,
haikiaki na dhambi.
it doesn't come as a sin.
Haleluya.
Amen.
Mungu hawezi kujaribia wewe usharatiki.
God cannot tempt you for you to go into sexual immorality.
Hapana.
No.
Huyo sio Mungu.
That's not God.
Huyo ni shetani.
That's Satan.
Amen, amen.
Amen.
Jaribu ya Mungu inakuwa haikuwa kikilo.
Test from God
Amen.
is not heavy.
Haikuwa kinguvu.
It's not hard.
Inakuwa ni kakitu tu kadogo.
It's like a small thing.
Na unajua ni haka kitu ni kadogo, hata nikafanya nisikafanye sio kosa.
And you say, if I do this and that, that's not something bad.
Amen.
Amen.
Tuseme kwa mfano shift za Dimash.
It's like doing shift on Sunday.
Banakutia wewe ndio utainterpret au wewe ndio utahubiri.
And they say to you, you're going to interpret or you're going to preach.
Unaona bosi wako hakukuwa na shift hiyo siku.
And that day you didn't have any shift.
Bosi wako anaanza piga simu.
And your boss will start calling you.
Anza kuambia wewe ndio favorite worker wangu.
They say, where do you go?
Nakubembeleza niko na shift Dimash, ndugu yangu tusaidie, wewe ndio favorite, wewe ndio my favorite.
They say you are the favorite worker, you have to come help us. And they start pleading you.
Anakubembeleza. Huko anakuambia tena haitakuwa ya nguvu shift, wewe utaenda tu ikale tu.
And they say, I should not,
Hautafanya vya mingi, utaikala tu.
I cannot just, you don't do too much.
Kisha tena ukiangalia mshahara wake wa mara pili.
And then you see the salary is 2 times higher.
Double.
It's double salary.
Ukikuta kama unapokea 50 na kiafika inaenda ku 100.
If you were thinking 50 salary, now it's $100.
Mimi nahesabiaka ndio masaa.
And I start counting hours.
Hesabia moja, saa moja, saa mbili, saa tatu, saa 10.
And I said 10 hours.
Kisha saa 10 na multiplie mara 100.
And that 10 hours I multiplied by 100.
Kisha nasema baya.
And I said, this.
Mungu atusamehe sana.
God forgive us.
Kisha nasema baya.
And I said, this.
Elfu moja hii nitoke siku moja.
And just for one day.
Amen, amen.
Amen.
Ile jaribu unaona ukienda kukazi haujafanya dhambi, lakini ngambo ya Mungu
And if you go to work, you haven't done any sin. But in God's side,
Hata mtoto wangu hajanipenda sana.
And he said, this my child hasn't loved me.
Amen.
Amen.
Ukienda kule shift ulikosea mtu?
If you go there, do you do something bad?
Haukukosea mtu, haukutukana mtu, lakini kwa side sasa ya Mungu juu alikuyendo alikujaribu,
You didn't wrong anyone. You didn't insult anyone. But on the good side who has tested you, you see that you are not doing good with him.
anaona ulimwangusha. Amen.
Amen. You have felt him.
Ulimwangusha. Ehe. Hapo anaona kabisa mtoto wangu wapi?
Then he said, this is my child, no.
Unaona inafika dimanche, wewe unaanza mwili haiko sawa.
And you find yourself on Sunday, you start saying, I'm not feeling good.
Mwili haiko sawa.
My body is paining me.
Huko unaongea, huko unatoka unatembea, huko unatoka unatengeneza chakula, lakini unasema mwili haiko sawa.
You are walking, you are talking, and then you are saying, oh, I'm not feeling good.
Ni vitu vidogo vidogo ndio inakuwa jaribu ya Mungu.
It's just small things that become your own temptation.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia Yobu, Job,
If you look today, oh sorry, Job.
Yobu ndio alipimwa hivyo.
Job was tempted.
Wakati Mungu alimbariki,
When God has blessed him,
Shetani akasema ule anakuaminia juu ya zile pesa zake.
Satan told God, this person is believing you because of his money.
Nani anaamini Mungu juu ya pesa?
Who believes God because of money?
Tutie mikono juu, tuseme leo.
Just lift up your hand.
Shetani anamwambia ule anakutegemea juu ya ile mali, halali njala, hahangaiki, hateseki, ndio maana anakuamini.
Satan told God, that person is believing you because of the money.
Anajua anavipata vyote kutoka kwako.
He knows that he will receive everything from you.
Lakini wewe niruhusu tu nitoe hivi.
But let me just take that away from him.
Niruhusu tu nitoe tu hii mali.
Let me take that wealth away.
Utaona.
You will see.
Juu Mungu jaribu yake haikuwa ya dhambi,
Because God's temptation is not for sin.
akamruhusu nani shetani aende kwa Job.
He gave a chance to Satan to go to Job.
Akamwambia wewe mjaribu kisi unapenda Yobu,
He said, go tempt him in any way,
lakini usitoe roho yake.
but do not touch his soul.
Amen, amen.
Amen.
Unaona jaribu ya Mungu kama haina madhara, haikwaki inaumiza, haina ya dhambi.
You see, God's temptation, it doesn't hurt anyone or do something bad.
Inakwambia wewe utoe kila kitu, lakini roho yake mwachie, usitoe, iache.
He said, take away everything, but do not touch his soul, his heart.
John alisema vile
And do you know why he said that?
juu yeye mwenyewe Mungu aliruhusu
Because it's God himself who was him
aone sasa Job kama kweli anampendea juu ya ile mali
to see that if Job loved him because of the wealth,
au Job kweli bila mali angala anaweza mpenda.
or maybe because if even he doesn't have that wealth, he will still love him.
Shetani akasema okay, acha tuende jaribu, utaniaminia baadaye. Ndio akaenda akajaribu Job pale.
And Satan went there and went to test Job.
Akatupa, shetani akatupa majiwe ya kila aina.
And Satan threw stones of every kind.
Akaua watoto, akabeba mizao.
He killed every of his children.
Akatuma na bibi yake, na wewe sio mpenzi wake, na wewe ndio jaribu.
He even sent the wife of Job to go test him.
Bibi naye akakuya akatupa majiwe 1 2 3.
And he continued to throw stones.
Lakini Job juu alikuwa anamwamini Mungu,
But because Job was believing God, he stood up.
akasimama. Amen, amen.
Amen.
Wakati alisimama, Mungu akajisifu sana.
And when he stood up, God glorified himself.
Sema amen.
Amen.
Mungu akajisifu.
God glorified himself.
Na jinsi alivyojisifu akarudisha sasa ile baraka mara 100.
And when he glorified himself,
Sema amen.
and he bring back that help 100 more.
Akarudisha ile baraka mara 100.
And he gave him back 100 more.
Nikumalizie na hii neno.
And to finish with the word.
Hii ni fact.
This is a fact.
Ni kitu fact, yani ni kitu kenye kiko kinakuwaga.
This is the fact, is something that really is happening.
Ukishinda jaribu yenye Mungu anaweka mbele yako,
If you overcome the test that God has put in front of you,
Mungu anaruhusu jaribu yenye haitakuwa ya kujaribu tu.
God brings a temptation or trial not to kill you, but just to test you.
Ukiipita ile jaribu,
And if you overcome that trial,
Mungu anakuwa anajisifia, analeta double, anakuletea double.
God will glorify himself and give you double and double.
Amen, amen.
Amen.
Analeta double, anaongeza juu, anafurahi.
He will give you, he will give you double because he will be happy.
Anafurahi unaweza kumtetea.
He will be happy because you can defend yourself before him.
Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana ukiona Wakristo sana Mwingine.
You be changed, you become another new person.
Nakumbuka papa alisema alikuwa na shift ya Sunday, wakati aliachaka ilikuwa inamziwia siku ya maombi.
I remember Papa has a shift on Friday, he couldn't come to pray.
Wakati aliachaka tu ile kazi akasema sasa na misi maombi juu ya nini?
When he left prayer, he said, I will not leave my God because of a job.
Alikuja kushuhudia Mungu alimtafutia ile kazi ya mzuri kuzidi.
He came to testify God gave him a good job.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majaribu.
Trials.
Kuna jaribu ya kujitafutia wewe peke.
There are trials that you are looking yourself.
Kuna jaribu sasa yenye shetani huwa analeta kwa watu,
The other just Satan brings to people.
na kuna jaribu ya Mungu sasa akujaribie aone unampendaje.
And another trial, God just there to test you to see how you love him.
Amen, amen.
Amen.
Zote wewe kama Mkristo unabidi uzirecognize.
And those trials as a Christian, you have to recognize them.
Kama ulikuwa hujawahi kujua jaribu ya Mungu,
If you didn't know the trials from God,
jaribu ya Mungu haikuwaki ya dhambi.
trials from God is not for you to sin.
Haiwezi kuwa, haiwezi fanya chochote, haiwezi kuzuru, haiwezi kufanya chochote.
It cannot kill you or do anything bad to you.
Hiyo ndio jaribu ya Mungu.
That's a trial from God.
Na kama ushawahi pata huo majaribu, unaona lakini haka ni kitu kadogo, nifanye hivi vitaeleweka tu.
And if you coming from that to say, I will do it,
Ndiyo vitaeleweka tu, jaribu ya Mungu sio ya kukuzuru.
you understand it because it's from God.
Ile ni Mungu yeye yuko na kupima tu aone kama unasimama na yeye.
That's God just testing you to see how you are standing with Him.
Amen.
Amen.
Jaribu ya kukuzuru ni ile ya shetani
That one troubling you is from Satan.
na ile ya wewe kujipeleka, ile ya kujitakia.
And that's the one you want by yourself.
Juu ile ya kujitakia, mwisho wa siku unaweza hata kupoteza maisha yako.
Because the one you are looking by yourself, one day you can even lose your own life.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if you are together.
Ile jaribu ya kujitafutia ndio unaweza poteza maisha yako.
The one you look with yourself, you can lose your own life.
Unaweza poteza vitu vyenye ulikuwa navyo.
You can lose things that you have.
Juu ni jaribu ya kukuumiza.
Because it's a temptation to destroy you.
Ndio neno la Mungu lisema ni jaribu ya kuleta maumivu.
That's the word of God saying will bring you pain.
Lakini jaribu ya Mungu ni ya kawaida.
But trial from God is normal.
Lakini ukishinda
And if you overcome it,
unapata baraka.
you will receive blessing.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen. If you overcome it, you will receive blessing.
Ukishinda unapata baraka. Na baraka zinajimultiplia maisha yako.
And those blessings will be multiplying themselves in your life.
Amen, amen.
Amen.
Tutamalizia hapa.
We'll finish here.
Hii ni neno kwako Mkristo.
This is a word for you, Christian.
Inabidi ujue aina yako ya majaribu
You have to know the kind of temptation you are
na jinsi utakuwa unaziavoid.
and how you'll be avoiding them.
Jaribu ya kujitakia ile inahitaji hekima yako na akili yako.
Temptation that you look at yourself needs your wisdom and your intelligence.
Ukitumikisha emotions
If you use your own emotions
ya kutatua ile tatizo utaanguka.
for you to be in that temptation, you fall.
So kuishinda ile jaribu ni akili yako.
For you to overcome it by your own mindset.
Ndio maana mzazi atakushauria achana urafiki na ule.
That was our parents would say, advice to you, do not be friends, having friendship with that person.
Ile neno unaisikia ni wewe sasa uamue.
You will hear that word. It's now your decision to choose.
Na ndio maana unahitaji akili.
And that's when you need your mindset.
Wakati unaamua kile chochote utaamua
When you decide anything,
itakuwa ni juu yako wewe.
it will be for yourself.
Amen, amen.
Amen.
Lakini wakati shetani anakuja kukujaribu,
But when Satan comes to tempt you,
pale ndio kwenye na Mungu, kama uko Mkristo,
that's when God, if you are a Christian,
hiyo jaribu sio wewe ndio unaishindaga hapana.
that temptation is not you going to overcome it.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sio wewe ndio utashinda ile jaribu.
It's not you going to overcome it.
Sio akili zako ndio zitashinda ile jaribu.
It's not your mindset going to overcome it.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, atakaye kushindia ile jaribu ni Mungu peke yake.
If you are a servant of God, the one going to overcome that temptation is only God.
Amen.
Amen.
Unamwita tu Baba, tazama hii jaribu imekuja mbele zangu, ninaikemea kwa jina la Yesu.
You just call, Father, see this temptation.
Pigana.
I rebuke in the name of Jesus, fight for me.
Ndio nakiona Mungu anaambia shetani, hapa hapana.
And that's when you see God telling Satan, this is not your place.
Ufanye vingine vyote, hapa hapana.
Go do other things, but this is not yours.
Ndio nakiona jaribu na kutoka bila wewe kujua au kufanya chochote, naisha.
And you see temptation coming and going away from you without you doing anything.
So hizo jaribu inabidi kuwe na recognize.
So those kind of temptation, you have to
Unaonaka mdogo, leo mimi nasikia uvivu, sitaenda kanisa.
And that those small things that today I'm feeling no energetic, I'll just stay home.
Ile ni jaribu.
That's a trial.
Bwana, mimi chaque dimanche natoaka sadaka. Hii dimanche kama story si hivyo tu, niko tu sawa.
Me, every single Sunday, I give my offering. If I don't give today, that's good.
Ile ni jaribu Mungu naye iko na kupima.
That's a trial that God is testing you.
Amen.
Amen.
Unakuta mtumishi wa Mungu anasema hatuna kamera mkanisa, inabidi tununue kamera.
You found something that God said today, we don't have any camera, we have to buy one.
Mungu ashakupa kazi ya bien.
God has given you a good job.
Kama ile sasa ni jaribu Mungu anaweka mbele yako.
That's the kind of trial that God puts in front of you.
Amen.
Amen.
Kama hauinunui hakuna shida, hakuna dhambi yoyote.
And if you don't buy it, there's no issue.
Lakini ni kipimo Mungu yuko na kupima.
That is a testing. God is seeing your faith
Aone unasimama aje kama Mungu.
to see how you are standing up with Him.
Ndio nakia kuta wale wenye wanatoaga sana mkanisa.
And that's why we find people who give a lot in church.
Anasema papa, mimi nitakuwa nahudumia mtumishi wa Mungu chaque dimanche atakuwa anavala koti.
He said, me every single Sunday I'll be closing the servant of God.
Akisema hivyo na anaanza kufanya kazi hivyo kama kawaida,
If they say that, and they start doing that same work,
ule mtu hawezi lingana hata mkuu yake.
you cannot compare yourself with that person.
Hawezi lingana hata ukuu yake.
You cannot compare with anyone.
Nilipima kujifananisha mie na mtu mwenye alikuwa anavalisha mtumishi wa Mungu.
I tried to compare myself with a person who was close to the servant of God.
Mimi niko naangalia, mimi niko na kazi,
And I was proud of myself, saying, I have a job.
yeye hana kazi.
That person don't have a job.
Lakini alikuwa anauzia mtumishi wa Mungu koti chaque dimanche.
But he was buying a suit, a sheet,
Mpaka mwenyewe niko nasema huyu mtu anatoa pesa wapi?
He said, this person, where do they receive the money from?
Huyu mtu mbona mimi naona kazi ya mzuri, lakini wapi vitu alikamati mzuri, yeye ni aje?
Where did they find these good jobs from?
Hawezi lingana naye.
You cannot compare yourself with them.
Juu ikiwa nini, aliona jaribu iko pale, akaishinda juu ya kumtolea Mungu.
Because they saw a test and overcome it for giving to God.
Kisha Musa anakuwa anafanya maisha yake double.
And God's making the life really double.
Unakuwa unaonekana, unakuwa invisible, haueleweki, hauonekani.
And you look invincible.
Amen.
Amen.
Hauna kazi ya mzuri, lakini uko na maisha ya mzuri.
You don't have a good job, but you're living a good life.
Ni kwa sababu Mungu yuko na kumultiplie vitu uko unafanya ni vya mzuri.
Because God is multiplying you, doing good things for you.
So tukue Wakristo wa kuona jaribu ya Mungu.
So let me a Christian to see the temptation of God.
Jaribu ya Mungu inakuwa na baraka.
Trials from God have blessings.
Hii ndio siri nitakupatia.
That is the secret I'm telling you.
Ukiona jaribu ya Mungu inakuja mbele zako,
If you see a trial from God coming before you, you have to take it.
ikamate. Amen.
Amen.
Pigania hiyo, ikamate.
You have to fight for it and take it.
Kwa maana ile jaribu ukiishinda tu,
Because if you overcome that temptation, and God will bless you even more.
Mungu anakubariki maradufu. Amen, amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuwe tunajua aina yetu ya majaribu.
Let us know types of temptation.
Neno hili libaki kwenu na kwangu.
And may this word stay with you.
Kwa jina la Yesu, amen.